Kwa wanakijiji wa Ngaremara, kaunti ya Isiolo, donda la mvua bado ni bichi. Hii ndiyo sura mpya ya kijiji hiki tangu mvua ilipoanza. Nyumba zimesombwa na maji, huku sakafu zikifunikwa na tope zito. Mashamba nayo halikadhalika. Kwa hofu ya maisha yao, wenyeji waliona bora wayahame makao yao.
Hii mara ya tatu. Hii maji amemaliza kitu naitwa mbuzi, kuku. Kwanza hii ya juzi alimaliza kuku, hata hakuna mtu sahii ako na kuku.
Kulingana na meneja wa shirika la Msalaba Mwekundu eneo hilo, zaidi ya watu 1,000 kaunti ya Isiolo wameathiriwa na mvua hizo, huku familia takriban 100 zikiachwa bila makao.
Mpaka saa hii kuna watu zaidi ya familia 100 ambao wako displaced.
Huko Kieni wenyeji wameachwa vinywa wazi, kwani kulingana nao mvua iliyonyesha hapo jana haijawahi kushuhudiwa tena eneo hilo. Wenyeji hapa wameanza shughuli za kuyakarabati madaraja yaliyovunjwa wakisubiri msaada kutoka kwa serikali.
Kila kitu yote ambayo ilikuwa chini yote ikaharibika, viatu, chakula, hakuna vile tuliweza kusaidika. Sasa tumelala kule siku mbili kule kwa chifu, manake hapa hata tunastuka, tunashindwa tutalala aje ama tutakaa namna gani.
Tayari shirika la Msalaba Mwekundu limeanza kuyatembelea maeneo yaliyoathiriwa. Hii leo shirika hilo limezitembelea familia zinazoishi kwenye kambi huko Tana River baada ya kuachwa bila makao. Familia hizo zilipata vyakula, blanketi na vinginevyo, huku shirika hilo likionya kuwa hali huenda ikawa mbaya zaidi na kwamba tayari takriban watu 43,000 kote nchini wameachwa bila makao. Sylvia Kadzo, Citizen Nipashe.